Msiba wa nasibu au mchezo wa kamari uliwavutia wakaazi wa eneo hili la 10th Avenue mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi. John Barnabas, raia wa Tanzania na mkazi wa eneo hili, aliwachoma kisu meneja na mlinzi wa klabu hii ya Casino alipopoteza shilingi 30,000 katika mchezo huu wa kamari usiku wa kuamkia leo. Meneja wa klabu hiyo Winfred Mbuvi alifariki akiwa njiani akipelekwa hospitalini, huku mlinzi James Lutea alijaribu kumwokoa meneja wakati wa uvamizi akifariki papo hapo.
One of my colleague and one of our security alikufa na walidungwa kisu na customer yetu moja. Huyo customer amekuwa customer hapa kila siku, amekuwa akicheza, so akicheza na huwa saa zingine akilose huwa anakuwa na shida kidogo.
Inadaiwa kando na kupandwa mori kwa kupoteza pesa kwa njia ya nasibu, kwani alizoea kushinda, Barnabas alikuwa amelewa. Kilichofuata ni kuvamiwa na wakazi waliompiga kwa mawe na kumuua mahali hapa. Hii ni baada ya kumdunga kisu mlinzi mwingine wa pili, Kevin Oganda. Aidha, mlinzi huyo alinusurika kifo na kupokea matibabu katika hospitali ya Madina mtaani humo.
Saa ingine unafaidika, saa ingine unakuliwa. Na hakuna mtu anakuita ujilazimishe kucheza kasino. We mwenyewe ndio unaingia. Ni unajitakia we mwenyewe, sio mtu anakuita.
Inadaiwa Barnabas aliyekuwa mhudumu wa bodaboda aliuza pikipiki yake ili kupata hela za kucheza kamari.
Juu hata jana jioni alikuwa hapa hivi akitaka kuuza ile pikipiki yake. Alikuwa na behave ni kama wazimu wazimu hivi kiasi. Juu hata juzi nasikia alikuwa hapa hivi na mapombe hivi akibaia baia watu pombe.
Aidha, kulingana na wahudumu wenzake, mtuhumiwa walimtambua kama mcheza kamari pasi na fikra ya kuwa uraibu wake ungeleta maafa.
Huyo jamaa tumekaa na yeye hapa hivi si mtu wa hasira. Hata yani hatujatarajia ati kuna kitu kama hiyo inaweza fanyika.
Kadhalika, kwa baadhi ya wakazi, maeneo ya kucheza kamari kama haya karibu na makazi yanapaswa kufungwa. Kulingana nao, yanachangia kubadili tabia ya vijana na kuwasukuma kutafuta njia zisizofaa za kupata pesa.
It is the right thing in the wrong place. Casino is good, it's a good business, it's a legal business, but it's in the wrong place. So I would rather this casino be moved somewhere else and then they do other businesses in that property.
Miili ya marehemu ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, huku uchunguzi wa namna mshukiwa aliingia kwenye jengo hilo akiwa na silaha bila ukaguzi mwafaka kufanywa. Kupata pesa kwa njia ya bahati nasibu imeonekana kuongezeka humu nchini na gharama yake ikionekana kuongezeka, lakini katika mtaa huu wa Eastleigh gharama yake ikawa maisha ya watu watatu. Eunice Omolo, QTV, mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi.